Naitwa Yosia Malaki Chibanila, mwalimu mkuu shule ya awali na msingi Fountain Morogoro. Kipekee nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekutana tena katika temu ya pili na semista ya tatu ya mwaka wetu wa masomo 2024. Tunawashukuru sana wazazi wote ambao mmeendelea kuwa pamoja na sisi, tumeweza kufungua shule salama. Tunawapongeza sana kwa sababu mmeweza kutuhakikishia kwamba watoto wanaripoti kuanzia siku ya kwanza na kuendelea kupata huduma ya masomo na taratibu zingine zote zinazofanyika hapa shuleni. Tunawashukuru pia ambao mliweza kutukabidhi watoto wenu kwenda kushiriki katika mashindano ya Wisdom yaliyofanyika Dodoma, ambapo tuliweza kufanya vizuri na watoto wamepata exposure kubwa sana katika michezo hiyo. Lakini tunawashukuru pia kwa ushirikiano ambao mmeendelea kutuonyesha kipindi chote cha likizo. Kuna wengine walikuwa wanakuja katika program mbalimbali kuona kwamba tunaweza kuwasaidia watoto kuweza kufikia ndoto zao ambazo watakuja kuziishi huko baadaye. Kwa hiyo nyinyi wadau muhimu sana, tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa mliotuonyesha. Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha wale wazazi wapya ambao wamejiunga na sisi katika kipindi hiki. Tunawakaribisha kwamba Fountain ni mahali salama sana kwa watoto wenu, the same na nyinyi pia kuona kwamba mnaendelea kupata huduma ambazo ni bora sana. Sisi kama shule tumejipanga kuendelea kuwapokea watoto wetu, kuendelea kuwafundisha, kuibua vipaji, kuwapa hekima ambazo zitaweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye na kuona kwamba tunakuwa na taifa bora sana huko baadaye. Kwa hiyo tumejiandaa kuona kwamba tunaweza kufanikiwa kukamilisha yote hayo kwa nafasi nzuri sana. Sambamba na hilo niombe kuwasihi mambo yafuatayo. Ya kwanza ni kuona tunaendelea kukamilisha malipo ya ada na michango mingine kwa watoto wetu, basi waendelee kupata huduma ambazo zitakuwa ni bora zaidi. Kimsingi tumekuwa na kitu kipya kidogo katika mfumo mzima wa malipo ambapo sasa tunakwenda kufanya kazi au tumeshaanza kufanya kazi na watu wa Airtel wakitusaidia katika makusanyo ya ada. Kwa lengo ni kuendelea kurahisisha zaidi namna ya ulipaji wa malipo ya ada pamoja na michango mingine kupitia utaratibu unaitwa School Pay, ambapo wazazi wataweza kulipa ada, kuepuka foleni, kuepuka msongamano na changamoto zingine ambazo zimekuwa zikijitokeza katika mifumo ambayo tulikuwa tukiitumia. Kwa hiyo School Pay itakuja kurahisisha na kuja kusolve matatizo yote ambayo yamekuwa yakijitokeza katika mifumo ya awali ambayo tumekuwa tukiitumia. Kwa hiyo wazazi tunaomba muipokee, elimu itaendelea kuwafikia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia walimu wetu wa madarasa na taarifa mbalimbali kutoka shuleni kuhusiana na mfumo mzima wa namna gani ya kwenda kufanya malipo kupitia mfumo wa School Pay. Ni mfumo mzuri sana ambao sisi binafsi tunaona kwamba utakwenda kusaidia taasisi yetu kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba mfumo wa malipo unakwenda vizuri. Sambamba na hilo, niendelee kuwakumbusha kwamba tunaendelea kutoa huduma zilizo bora, mnakaribishwa kwa maoni. Tumerudisha somo la Kichina ambalo tulikuwa tukilifundisha hapo awali. Kwa hiyo watoto wetu wajiandae pia kuweza kuona kwamba watafanya vizuri katika kujifunza lugha zaidi ya Kiingereza na Kiswahili, ambapo sasa wataweza kujifunza lugha ya Kichina wakiwa hapa shuleni na kuendelea kuona kwamba wanaendelea kuwa bora zaidi hasa katika masoko ya kimataifa huko baadaye. Lakini pia tutaendelea kuwapa taarifa wazazi kwamba tunaendeleza programu zetu zote ambazo tulikuwa tumezianza hapo awali, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuibua vipaji vya watoto na kuviendeleza pia, kuendelea kuwapa hekima wanapokuwa wanajifunza hapa shuleni, lakini pia kuendelea kuwapa maarifa ambayo ni bora na kuhakikisha kwamba tunatengeneza taifa ambalo litakuwa ni bora sana hapo baadaye. Lakini pia tuendelee kuomba ushirikiano wenu katika program zote ambazo tutakwenda kuzifanya katika kipindi chote ambacho tutakuwa tuko pamoja katika semester hii ya tatu. Tukianza na Parents Bonanza ambayo itakwenda kuanza, itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini sambamba na hilo tutakuwa na consultation ya kila mwezi ambapo wazazi mtafika shuleni kuja ku discuss kwa pamoja na walimu maendeleo ya watoto wetu kwa muda wote ambao watakuwa wamesave hapa shuleni. Kwa hiyo tunawaomba sana wazazi mjitokeze kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, taarifa itawafikia kupitia kwa walimu wetu wa madarasa, basi muweze kuona mnafika shuleni, tunadiscuss kwa pamoja. Lengo ni kuendelea kuona tunaboresha zaidi huduma zetu na kuhakikisha kwamba tunakuwa ni mojawapo ya shule bora zaidi Tanzania kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika branch zetu zingine. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano katika hilo, lakini sambamba na hilo pia tutakuwa na study tour mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaomba pia wazazi muendelee kutoa ushirikiano, unakaribishwa kuuliza chochote, unakaribishwa kuanza kufanya malipo kwa shilingi 70,000 tu, basi tutakwenda kutembelea mbuga yetu ya wanyama au niseme national park yetu ambayo ni Udzungwa.
Na vitu vingi, vivutio vingi vinapatikana pale, basi watoto wetu waweze kwenda kujifunza wakaona vitu vingi katika mbuga hiyo. Naamini kwamba kile ambacho wanajifunza darasani wakienda pia kujifunza katika mbuga ile, naamini kitaweza kuwasaidia sana na pia kuendelea kuisupport serikali katika utalii wetu wa ndani. Kwa hiyo kimsingi tunaomba sana ushirikiano katika kipindi hiki na Mungu awabariki sana. Asante.